Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Tumefika Iringa, operation fichua fichua mtaa kwa mtaa ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha imetufikisha Iringa siku hii ya leo. Moja kwa moja tumefika hapa, nimekutana na ndugu yangu ambaye ni askari, yuko hapa anaendelea na shughuli zake za kulijenga taifa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Ndugu yangu, hongera sana bwana, nimefurahi sana.
Asante sana, asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Francis Haule.
Ah, Francis Haule. Na umeanza kumfuatilia lini kuhani Musa?
I say kuna muda mrefu sana sasa hivi, zaidi miaka zaidi ya 6 namfuatilia.
Muda mrefu sana.
Ni muda mrefu kwa kweli.
Wow. Ah, okay.
Ndio.
Na umekuwa ukimfuatilia kwenye TV ama kwenye radio?
Kwenye TV, kwenye redio kote namsikiliza mara nyingi sana kwenye TV.
Kwenye TV.
Ndio.
Na umekuwa ukifuatilia sana vipindi vyake.
Ndio.
Iringa watu wanazungumza nini juu ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha?
Kwa kweli watu wengi wanazungumzia mambo mazuri, hakuna mtu anayezungumzia jambo baya juu yake kwa kweli. Kazi zake zinaonekana. Unajua wale labda wale wapinga Kristo ndio wanaweza wakasema tofauti, lakini wanaojua habari za Mungu wanazungumzia mazuri juu yake kwa kweli.
Yeah. Na tangu umeanza kumfuatilia, kitu gani ambacho unajivunia kusema hiki najidai kutoka kwa kuhani Musa?
Kwa kweli Kuhani Musa ni mtumishi wa Mungu. Sitaki kusema uongo, anafanya kazi ya Mungu na sio anaigiza. Unajua kuna watu wanaigiza, lakini huyu anafanya kazi ya Mungu na vitu vinaonekana.
Amina sana.
Hicho ndio kitu ambacho ninajivunia kwake.
Tupo kwenye operation fichua fichua mtaa kwa mtaa. Kuhani Musa anataka aanze kupita mkoa kwa mkoa, mtaa kwa mtaa. Uko tayari kumpokea kuhani Musa Iringa?
Ndio. Yaani mimi kwa 100% kwa sababu labda wale ambao wanakuwa yani ambao hawamtaki labda wachawi, lakini kwa sisi ambao tunamtumikia Mungu tunahitaji azunguke kote na afanye kazi ya Mungu kwa sababu yani natamani sana angefika Iringa kwa kweli.
Na unatamani afike Iringa hapa?
Hapa atakutana na madudu mengi sana.
Utampokea?
Afike Iringa itakuwa vizuri sana. Yeah.
Mna hamu kubwa ya kumuona kuhani Musa.
Sana kwa kweli afike na tutamuona na tutampokea kama tunavyoita.
Unahisi akifika Iringa hapa kitu gani kitabadilika Iringa?
I say, yani Iringa itarudi kwenye nafasi yake. Yani itakuwa Iringa kweli kwa sababu sasa madudu kwa kweli ni mengi hasa kwa upande wa wachawi. Lakini akifika huyu kuhani najua mambo mengi yatakuwa. Wameshakuja watumishi wengi na wanajionea madudu yaliyopo. Kwa akifika mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mimi nakushukuru sana. Neno lolote la kumwambia kuhani Musa sasa hivi?
Asante sana. Jambo la msingi ni kwamba anachomwambia apige kazi. Asiangalie nyuma wala kulia wala kushoto, yani amtazame Mungu aliyemuita.
Amina.
Yani afanye kazi ya Mungu. Sasa hata nyinyi vijana wenyewe mliopo mnaonekana wazi kabisa mnafanya kazi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo asirudi nyuma, yeye asonge mbele. Alafu asiangalie maono ya mtu mwingine, atazame maono yake Mungu anayomtuma kufanya.
Amina. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Baba kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, vijana wako umetutuma tukuwakilishe na tumefika Iringa, na haya ndiyo ambayo wana Iringa wanayazungumza. Karibu sana Iringa, wana Iringa wako tayari kukupokea. Karibu sana hapa Iringa. Asante sana.